Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha Kumekucha, udondozi wa magazeti, tukufahamishe yale yaliyopewa uzito katika kurasa za magazeti, kurasa za mbele, lakini pia zile kurasa za mwisho ambazo huandika habari za michezo na burudani. Mimi ni Victoria Mwakisimba na tupo mubashara wakati huu kupitia Facebook na YouTube. Anwani yetu ni ITV Tanzania, na katika meza ya udondozi wa magazeti nipo na mwenzangu Farida Mbilinyi. Farida, habari za asubuhi?
Salama kabisa Victoria, za kwako?
Ni njema sana. Vipi ulikotoka, hali ya hewa ikoje?
Ipo hivi haieleweki, lakini lolote Dar es Salaam linaweza likatokea wakati wowote.
Kwa kweli. Karibu sana Farida.
Asante sana. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika udondozi wa magazeti asubuhi ya leo, na moja kwa moja ninaanza na gazeti la Nipashe. Habari kubwa, watumia AI kujitibu, wataalamu wang'aka wakisema akili unde haiwezi kuchukua nafasi ya daktari, waonya hatari kinachoendelea matumizi holela ya dawa. Lakini kuna kauli, kuna nukuu hapa ya daktari mmoja anasema, sasa hivi mtu anaona hawezi kwenda hospitalini au kwa daktari kwa sababu anaona anatumia pesa nyingi, anaamua kutumia simu yake kuingiza dalili na kuuliza AI ni dawa gani atumie. AI inapotoa majibu kwa misingi ya maelezo mafupi ya dalili, kuna uwezekano mkubwa wa kutoa majibu yasiyo sahihi. Lakini taarifa nyingine hapa, Iran yazidi kuishangaza Marekani, Putin atoa neno uteuzi wa kiongozi mpya. Aliyepinga adhabu ya miaka 30 ahukumiwa kifungo cha maisha. Ni gazeti la Nipashe ukurasa wa 7 unapata undani wa taarifa hiyo. Lakini wadau siasa sheria wagongana mkasa Chadema kupigwa mabomu na polisi. JWTZ jeshi la Marekani kuimarisha usalama wa kikanda. Gazeti la Nipashe kama inavyoonekana mtazamaji. Gazeti la Uhuru, ATCL yarudisha Watanzania 236 waliokuwa wamekwama nje ya nchi kutokana na vita inayoendelea kati ya Israel, Marekani pamoja na Iran. Lakini wabunge madiwani wapandishwa kortini tuhuma za rushwa, pia ni miongoni mwa taarifa ambayo imepewa uzito katika gazeti la Uhuru siku ya leo. Balozi Costa Mahalu afariki dunia, ni tanzia hiyo ambayo pia imeandikwa kwa ukubwa wake kabisa katika gazeti hili la Uhuru ukurasa wake wa mbele. Dr. Mwigulu ashtukia upigaji ujenzi mabweni. Haya. Lakini hakuna kiongozi CCM aliye juu ya sheria, ni kauli ya kwake Kihongosi, na ndio habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti la Uhuru kama inavyoonekana mtazamaji. Gazeti la Mwananchi, kilio cha ada bandarini, ada mpya kwa mizigo ya ndani zaanza kutumika, wadau walalamika. TPA yataja sababu, yasisitiza ufanisi kujenga magati mapya 18 kwa miezi 24. Lakini pia undani wa taarifa hiyo ukurasa wa 4 umebainishwa kwa ukubwa wake kabisa katika gazeti la Mwananchi. Mzozo Mashariki ya Kati watikisa, Mojtaba mrithi Khamenei Iran. Wabunge madiwani CCM kizimbani kwa rushwa. Matumaini tiba kwa wagonjwa wa kisukari, figo, pressure. Gazeti la Mwananchi imeandika kwa ukubwa wake kabisa. Lakini Profesa Mahalu, mwamba wa sheria diplomasia, amelala. Haya, gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kabisa. Gazeti la Habari Leo, wabunge wawili madiwani wanne kortini kwa rushwa, wadaiwa kushawishi uchaguzi wa mwenyekiti halmashauri ya Chato. Haya, mwendelezo wa taarifa hiyo ukurasa wa pili katika gazeti la Habari Leo, na ni habari ambayo pia imetokea za kwa ukubwa katika magazeti karibu yote ya siku ya leo. Dr. Mwigulu asema wazembe wezi serikalini tutawafyeka. Profesa Mahalu afariki dunia. Samia shusha neema sokoni Kariakoo. Gazeti la Habari Leo kwa ukubwa wake. Lakini serikali yatangaza kiama wauzaji mbolea feki. UN yaipongeza Tanzania kurejesha utulivu baada ya uchaguzi. Gazeti la Habari Leo kama inavyoonekana mtazamaji. Na nikigeukia katika upande wa magazeti yanayoandika kwa lugha ya Kiingereza, ninaanza na gazeti la The Guardian. Habari kubwa hapa ni kuhusiana na hiyo wagonjwa ambao wanatumia AI kujitibu. Wadau wa afya, wataalamu wafunguka na watoa onyo pia kwamba kuna changamoto kufanya hivyo, lakini kuna athari pia zinaweza kujitokeza katika kutumia AI kujitibu. Lakini pia kuna alichokizungumza waziri wa uwekezaji Profesa Mkumbo kuhusiana na masuala ya PPP, lakini pia lengo la Tanzania katika kufikia dola trilioni 1 mwaka 2050. Mikakati tunafikaje, yote amebainisha katika gazeti la The Guardian kwa ukubwa wake. Lakini hapa habari nyingine ni kwamba serikali yatoa onyo kwa wauzaji pembejeo feki. Imetolewa onyo hapa katika gazeti la The Guardian. Lakini wagonjwa, hiyo nimeisoma pia kwamba wanaoendelea kutumia AI kujitibu, imebainishwa kwa ukubwa katika gazeti hili la The Guardian kama inavyoonekana mtazamaji, kurasa wake wa mbele kabisa. Nikigeukia katika gazeti la Daily News, habari kubwa hapa ni Umoja wa Mataifa waipongeza Tanzania katika kurejesha na kuilinda amani baada ya uchaguzi, imebainishwa hapa. Lakini pia taarifa nyingine, hakuna msamaha kwa wezi, ni kauli ya kwake waziri mkuu, na imeandikwa kwa ukubwa wake kabisa katika gazeti hili la Daily News kama inavyoonekana mtazamaji. Nikigeukia katika gazeti la The Citizen, habari kubwa hapa ni jinsi biashara za Tanzania zilivyoathiriwa na vita ambazo zinaendelea huko. Biashara za Tanzania zilivyoathiriwa na vita imebainishwa kwa ukubwa wake hapa katika gazeti hili The Citizen. Lakini uwezo mkubwa waiweka Tanzania nafasi ya 4 Afrika katika sekta ya madini. Uwezo upi? Tafuta gazeti la The Citizen uweze kujua vigezo ambavyo vimefanya Tanzania iwe nafasi ya 4 katika masuala ya madini Afrika. Wabunge madiwani watuhumiwa kwa rushwa Chato huko, ni habari pia ambayo imepewa uzito katika gazeti la The Citizen kama inavyoonekana. Nikigeukia katika upande wa magazeti, upande wa habari za michezo na burudani, moja kwa moja ninaanza na gazeti la Mwana Sport. Habari kubwa hapa inasema Yanga yaitibulia Simba. Barka aeleza kila kitu. Lakini Harris yashusha kocha kutoka Uingereza, ni habari hiyo pia katika gazeti la Mwana Sport ukurasa wake wa mbele. Doumbia ni swala la muda tu, wachezaji 23 watolewa kwa kadi nyekundu mechi moja. Wachezaji wote 23 wapewa kadi nyekundu, ni mechi moja hiyo. Imekuwaje? Tafuta Mwana Sport uweze kufahamu kisa hicho kwa undani wake. Lakini katika upande huu wa kimataifa imesema acha kipigwe, imeandikwa hivyo maneno ya njano makubwa, acha kipigwe, kama inavyoonekana ukurasa wake wa nyuma kabisa. Lakini huu ukurasa wa mbele gazeti la Mwana Sport. Gazeti la Habari Leo katika upande wa habari za michezo na burudani, uchaguzi TOC sasa Aprili 12, lakini Ibenge ajivunia kikosi kipana Azam. Rais Samia amkumbuka Zair Zoro. Kocha Mbuni achekelea kuing'oa Mtibwa Kofi kufanya onesho Ubelgiji. Katika mambo ya michezo na burudani, gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Mwananchi, mambo mawili kumrudisha Doumbia. Mambo gani hayo? Imebainishwa kwa ukubwa katika gazeti la Mwananchi. Dakika 90 za kibabe usiku wa Ulaya zimebainishwa pia gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma kabisa. Gazeti la Uhuru, Rais Samia ampa Zair Zoro milioni 10, Changarawe kutikisa Russia, lakini Singida Black Stars yaipania Simba, Yanga tambo tu. Haya, hapatoshi ligi ya mabingwa Ulaya, pamenoga huko mambo ligi ya mabingwa Ulaya huko mambo ni mazuri. Haya, lakini bondia Halima avunja ukimya. Ukimya upi? Tafuta gazeti la Uhuru uweze kusoma kwa kina taarifa hiyo mtazamaji. Haya, lakini pia katika upande wa gazeti la Nipashe, vita timu 6 Championship kusaka nafasi ligi kuu bara, zipo Kagera Sugar, Geita, kama zitachanga karata zao vizuri, kuna uwezekano mkubwa wa kuna mwendelezo. Uwezekano gani? Tafuta gazeti la Nipashe uweze kupata utamu wote hapo katika anga za kimichezo. Lakini Pedro afunguka Yanga kufunga mabao mengi. Gazeti la Nipashe kama inavyoonekana mtazamaji. Na gazeti hili basi linanipa fursa mimi kuhitimisha udondozi wa magazeti asubuhi hii. Ni nafasi kwako wewe mtazamaji kutafuta nakala mojawapo au zote ukazisoma kwa kina uweze kufahamu taarifa hizi zilivyoandikwa kwa kina siku ya leo. Kwako Victoria.
Asante sana Farida.
Asante.
Mtazamaji, ni mwenzangu Farida Mbilinyi akihitimisha udondozi wa magazeti. Nikusiendelea kusalia nasi, vipunde tarejea kwa ajili ya Kumekucha mahojiano.